An Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu ta'ala anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fima yarwi an rabbih tabaraka wa ta'ala qal. Kutoka Abu al-Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, amekutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo anaipokea kutoka kwa Mola wake, ambayo ni hadithu al-Qudusi. Ni hadithu al-Qudusi anaipokea Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa Mola wake tabaraka wa taala. Qala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha kataba alhasanati was-sayyi'ati. Inna Allaha kataba alhasanati was-sayyi'at, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mambo mema na mambo mabaya. Ameandika mambo mema na mambo mabaya. Hapa kuna kitabatullahi azza wa jalla lilhasanat wasayiat, kuandika Allah subhanahu wa ta'ala mambo mema na mambo maovu. Kitabatullahi lilhasanat wasayiat ala ma'nayin. Allah subhanahu wa ta'ala kuandika kama ilivyokuja katika hii hadithi, mema na maovu inakuja katika maana mbili. Al-awwal, ya kwanza, kitabatu dhalika fi al-lawh al-mahfuz. Kitabatu dhalika fi al-lawh al-mahfuz, kuiandika hayo Allah subhanahu wa ta'ala katika lawh al-mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala kataba fi al-lawh al-mahfuz kull shay au maqadira kulli shay. Allah ameandika katika lawh al-mahfuz makadirio ya kila kitu. Na katika aya inna dhalika fi kitab, hakika yote hayo yameandikwa katika kitabu. Inna dhalika ala Allah yasir. Athani, jambo la pili, kitabatuhu iyahuma idha amilaha al-abd. Kitabatuhu tabaraka wa taala iyahuma idha amilahuma al-abd au idha amilaha al-abd. Allah subhanahu wa ta'ala kuandika kwake imma hasana au sayyi'a, pale mja anapokuwa amefanya. Kwa hiyo mtu akifanya jambo jema laandikwa, akifanya jambo baya pia laandikwa. Raitum kaifa ya ikhwata. Kwa hiyo zote hizi maana zinaingia katika inna Allah kataba alhasanat was-sayyi'at thumma bayyana dhalika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hilo. Allah akabainisha hilo, thumma bayyana Allah dhalika kaifa tuktabu alhasanat was-sayyi'at. Allah akabainisha namna ambavyo mambo mema yanaandikwa na mambo maovu yanaandikwa, akabainisha Allah tabaraka wa taala. Faman hamma bihasanatin, mwenye kutaka kufanya jambo jema, mwenye kuwa na nia, ana hamu ya kufanya jambo jema, falam ya'malha, akawa jambo hilo hajalifanya. Amekuwa na nia ya kufanya jambo jema lakini akawa hajalifanya. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mwenye kutaka kufanya jambo jema akawa hajalifanya, katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, atajiandika hilo jema, yani kwa maana ataandika thawabu zake kwamba mtu huyu analipwa thawabu za jema moja kwa sababu tu ya ile nia ya kupenda kufanya jema. Katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia jema moja. Mathalan law hamma al-insanu mathalan qira'at al-Qur'an, mtu mathalan akawa na hamu akakusudia kuisoma Qur'an, thumma lam yaqra'uha, akawa hajaisoma. Imemjia kwenye nia kwamba sasa hapa ngoja nisome Qur'an, akawa hajaisoma, imma li'aridhin au liamrin akhar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia jema moja kwamba huyu kaisoma Qur'an, anapata jema la ile nia yake kupenda kufanya jambo jema, Allah anamwandikia thawabu. Right.
Wa in hamma biha fa'amilaha, ikiwa atataka kufanya jambo jema na akalifanya kweli. Sehemu ya kwanza ametaka kulifanya hajalifanya, Allah amemwandikia jema moja. Na sehemu ya pili ametaka kufanya jambo jema, ametaka kufanya jambo jema na akalifanya, katabaha Allahu 10 hasanat. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mema 10. Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mema 10 ila 700 dhifin, anazidi kuyaongeza na kuyaongeza na kuyaongeza mpaka yanafika 700, mema 700, ila adhafin kathira, mpaka yanaendelea sana sana sana, anamuongezea ziada nyingi Allah tabarak wa taala. Na hii ni kuonyesha namna Allah alivyokuwa mkarimu. Unafanya jema anakulipa mara 10 mpaka 700 mpaka zaidi na zaidi na zaidi. Wa in hamma bisayi'atin, na ikiwa mtu atapenda au atataka kufanya jambo ambalo ni ovu, jambo la haramu, falam ya'malha, akawa hajalifanya, katabaha Allahu ta'ala indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia jema kamili. Tumefahamiana hapo? Ametaka kufanya jambo ambalo ni la ovu, anataka kufanya madhambi, ametaka kuiba mathalan, kisha akawa hajaiba, Allah anamwandikia jema moja. Kwa nini anamwandikia jema moja? Anamwandikia jema moja kwa sababu yeye ameacha kwa ajili ya Allah. Na huyu anayeandikiwa jema moja ni yule ambaye ameacha kwa ajili ya Allah, kama yule ubainifu ambao umetangulia. Yani lamma arada mathalan an yasriqa, alipokuwa anataka mathala kuiba, au arada an yaznia, alikuwa anataka kuzini, waliyadhu billah, fatadhakkara Allah, akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, faraja, akawa amerudi, akaacha kufanya mambo hayo. Huyu ameacha kwa ajili ya Allah, kwa hiyo anaandikiwa jema. Huyu anaandikiwa jema, sio yule ambaye ameacha li ajli al-ajzi, sio yule aliacha kwa sababu ya kushindwa. Ameenda kuiba sehemu, amepasua ameanza kufanya ile amalia ya kupasua mlango na kuvunja, akashindwa au wenyewe akaamka, huyu akakimbia. Hapana, huyu hapana, huyu hakuna, huyu ameshindwa kwa sababu ya hajafanya kwa sababu ya kushindwa. Huyu anapata madhambi kama kawaida. Ama huyu ameacha lillahi azza wa jalla, huyu ameacha lillah, right. Kwa hiyo huyu hapati madhambi. Wa in hamma biha fa'amilaha, na ikiwa atataka kufanya jambo la haramu ovu na akalifanya, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah subhanahu wa ta'ala ataliandika kwamba ni kosa moja. Angalia rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Yule alipofanya jema moja, amefanya jema moja, amelipwa kwa 10, mema 10, bali yanaongezewa ila 700 dhif, bal ila adhafin kathira. Tumeona hapo. Ama huyu aliyefanya kosa, huyu aliyefanya kosa la hau hivyo, aliyefanya kosa huyu analipwa tu hilo kosa lake moja, hilo hilo moja alilofanya ndio hilo analolipwa. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akasema sayi'atan wahida, hajasema kamila. Anaandikiwa kosa tu moja, hajasema kamila. Kule kwenye hasana amesema hasanatan kamila, right? Lakini huku kwenye sayyi'a ameandika sayyi'atan wahida, kwa sababu kamila ni ile iliyokamilika, inakuwa ni kubwa, lakini wahida inawezekana ikawa haiko hivyo. Tumeelewana ifuata? Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man jaa bil hasana, yule ambaye atakuja na jema moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya jema moja, falahu ashru amthaliha, atapata mema 10 mfano wake.
Unafanya moja unalipwa mema 10. Waman jaa bisayiati, na yule ambaye atakuja na ovu akafanya mambo maovu, fala yujza illa mithlaha, halipwi isipokuwa mfano wake. Kama amefanya baya moja ndio hilo hilo moja tu basi, analipwa baya moja. Wa hum la yuzlamun, au hawatudhulumiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya kudhulumu. Kwa hii inatupa namna ambavyo tunatakiwa tuwe kwamba kwanza tukimbilie kufanya mambo ya kheri, lakini tuwe na ihtimam na hamu ya kufanya na kuwa na mipango. Tuwe na mipango ya kufanya mambo ya kheri. Mtu afikirie kwamba kama ni fakiri afikirie kwamba insha Allah, Allah akiniruzuku mali nitajenga madaris, nitajenga marakiz, nitalipa walimu, nitanunua masahif, nitazigawa kwa watu. Awe na hamu katika masala. Kama ni mdogo aseme nikikua nitafanya birrul walidaini, nitawafanyia wema wazazi wawili, nitawatunza mpaka mwisho wa uhai wangu. Usiseme mpaka mwisho wa uhai wao, hapana, mwisho wa uhai wako wewe mwenyewe. Sisi tumefahamiana hapo. Utawatunza wazazi wako mpaka mwisho wa uhai wako, mpaka uwaache wakiwa wazima, wewe unarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hadha huwa, tumefahamiana ikhwata. Yani mtu ufikirie mambo hayo, uwe na mipango ya kheri, lakini ujiweke mbali na mipango ambayo ni ya shari, ambayo inaweza ikakudidimiza.